Kwa niaba yetu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepokea salamu za pole na rambirambi kutoka kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Nigeria, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Burundi na mabalozi wote wa Tanzania wanaowakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali huko. Wote hawa wametoa pole kwetu wa Tanzania. Ndugu wananchi na waombolezaji, taifa letu lilipatwa na mshtuko kwa taarifa ghafla iliyotolewa kuhusu ajali ya ndege ya aina ATR 42-500 ya kampuni ya ndege ya Precision yenye alama ya usajili ya 5H mkwaju PWF iliyotokea mnamo saa 2:45 asubuhi siku ya tarehe 6 mwezi huu wa 11 wakati ikijaribu kutua katika kiwanja cha ndege hapa Bukoba. Ndege hii iliyopata ajali na kuanguka majini katika ziwa Victoria umbali wa takriban mita 500 kufikia mwanzo wa barabara ya kutua ndege, iliondoka Dar es Salaam saa 12:10 asubuhi kwa safari ya kuelekea Mwanza kupitia hapa Bukoba, ikiwa imebeba abiria 43 ikiwa imebeba watu 43 wakiwemo abiria 39, marubani wawili na wahudumu wawili. Ndugu wananchi na waombolezaji wote, wakati rubani akiwa katika hatua za mwisho kutua, haya yakajitokeza. Wakati ajali hiyo inatokea, kulikuwa na mvua kidogo na radi kidogo, ukungu kidogo na mkandamizo kama ambavyo Mheshimiwa Waziri alivyosema wa kwenda chini, downdraft ambao ametaja, inakuwa ni moja kati ya changamoto ambazo zipo kwenye eneo letu. Ndugu wananchi na waombolezaji wote, taarifa za uokoaji zinaonyesha kuwa watu waliookolewa ni wale 26 wakiwemo abiria 22 na wahudumu wa ndege wawili na watu wawili waliopoteza maisha. Waliopoteza maisha ni wale 19 wakiwemo abiria 17 na marubani wawili. Aidha, wananchi wawili waliokuwa sehemu ya waokoaji walipata madhara na waliokolewa na kufikishwa hospitalini ambako na wao wanaendelea vizuri, na hao ndio wanaohesabiwa kwenye kundi la watu 26 waliookolewa. Ndugu wananchi na waombolezaji wote, tukio la ajali la dharura na mara baada ya kutokea, hatua zifuatazo zimechukuliwa. Ya kwanza, tumefanya kazi ya kuratibu shughuli za kuondoa majeruhi. Lakini la pili, kushirikiana na wananchi kuokoa ndugu zetu na kuwakimbiza hospitali ili wakapate matibabu. Tatu, kusimamia na kutoa huduma za haraka za matibabu kwa hao majeruhi. Nne, kukamilisha taratibu za kutambua miili ya baadhi ya abiria waliotangulia mbele za haki. Lakini tano, kuwasitiri waliotangulia mbele za haki. Sita, kutoa taarifa kwa umma. Saba, serikali kuleta wataalamu wa uchunguzi wa awali ambao tayari wako kwenye eneo la tukio kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa chanzo cha ajali hizo kuweza kubaini. Ndugu wananchi, naomba kwa sasa timu ya wataalamu inaendelea. Hivyo ni wasihi wananchi utulivu mpaka hapo timu hii itakapokamilisha na kutoa taarifa kwa umma wakati wa uchunguzi utakapokamilika. Ndugu wananchi na waombolezaji wote, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anaendelea kufuatilia tukio hili, tukiwa hapa wakati mkuu wa mkoa anaongea na kutoa shukurani na pongezi ambazo sote kwa kweli tunaungana naye. Mheshimiwa Rais ametufikia kwa simu hapa na kwamba lile tendo alilofanya mkuu wa mkoa la kijana yule aliyeona ndege kwa mara ya kwanza ikitua na akaamua kwenda pale na kufungua ule mlango, Kwa ujasiri wake huo, Mheshimiwa Rais ameagiza akabidhiwe kwa Waziri wa Mambo ya Ndani, naye pia atafutiwe nafasi kwenye jeshi la uokozi ili kijana huyu apate mafunzo zaidi ya ujasiri wake huo, aingie kwenye jeshi hilo hilo ambalo linahitaji ujasiri kama alioonyesha kwa kijana wetu. Ndugu wana Kagera, kama ambavyo ameonyesha kufurahi, nasi pia jukwaa kuu hapa tumefurahishwa sana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na mimi kama mtendaji mkuu naendelea kumsisitiza Waziri wa Mambo ya Ndani, baada ya tukio hili akutane na kijana, apate taratibu zake, achukue anwani zake na tushuhudie akienda kwenye jeshi la uokozi mara moja. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake na nimhakikishie kwamba maagizo hayo tutayasimamia kwa ukaribu. Ndugu wananchi na waombolezaji wote, niendelee kutoa pongezi na shukrani za dhati kwa uongozi wa mkoa wa Kagera ukiongozwa na Mheshimiwa Chalamila, kamati za ulinzi na usalama za ngazi ya mkoa na wilaya ya Bukoba, vyombo vya ulinzi na usalama, Jeshi la Wananchi wa Tanzania likiwemo, polisi, usalama wa taifa, uhamiaji na jeshi letu la zimamoto, taasisi mbalimbali za serikali, skauti wakiwemo, shirika la Msalaba Mwekundu likiwemo, watumishi wa uwanja wa ndege, madaktari na wauguzi, Chama cha Mapinduzi chini ya mama yetu Mheshimiwa Buhia ambaye amekuwepo toka ajali kutokea wakati wote mpaka jana usiku, na huku vijana wamoja vijana wakishughulika. Lakini shukuru pia sekta binafsi ambazo tumeona mchango wao, ushiriki wao kwenye zoezi hili kwa pamoja na serikali. Na mimi naomba niwatambue hawa ambao tayari nao mkononi na nimewashuhudia jana. Nikianza na kiwanda chetu cha Kagera Sugar kwa kuleta mitambo yao. Tumshukuru mkurugenzi wa Songoro Marine kutoka jiji la Mwanza ambaye alituletea vifaa kutoka Mwanza na waokozi wengine. Naomba nimshukuru mkurugenzi wa Sadru Garage ya hapa manispaa ya Bukoba, naye kwa haraka kusaidia kuleta vifaa. Lakini shukuru pale pia GGM kutoka Geita ambao na wao pia wameshiriki kwenye uokozi. Nishukuru pia kampuni ya Wachina inayojenga barabara eneo la Misenyi ambao pia nao wameshiriki katika kuleta vifaa mbalimbali. Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza kiongozwa na Mheshimiwa Adam Malima ambaye alishiriki toka hatua ya mwanzo kushirikiana na mkuu wa mkoa wa Kagera pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita ambazo ni ofisi za mikoa jirani na mkoa wa Kagera, walishiriki sana katika jambo hili. Nataka niendelee kuwashukuru wanahabari ambao pia wameendelea kuhabarisha umma wa Tanzania kila hatua.